Habari za asubuhi.
Salama dada. Mbona asubuhi asubuhi?
Namtafuta mdogo wangu Neema. Ana siku ya tatu sasa kapotea.
Siku ya tatu?
Ndio.
Ase, pole sana. Na shuleni hajaenda leo?
Shuleni alienda lakini mpaka sasa hivi hajarudi.
Kwa kina Yumo na Sedo?
Yumo na Sedo inasemekana kwamba alikuwa anatoka shule alipofika njiani wakawa wametengana. Neema akapita njia kuja nyumbani na Yumo na Sedo wakawa wameenda kwao.
Unasema anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Kwa hiyo ameelekea wapi?
Ndio.
Kwa hiyo jaribu kuulizia. Unaweza kufanikiwa kumpata. Sawa.
Baadaye.
Haya. Wewe, tuwahi kazini bwana.
Mume wangu. Mume wangu.
Hapana, sijaua, sijaua.
Hujaua?
Hapana mke wangu, mandoto.
Wewe umeniaga unaenda kazini?
Mke wangu, ngoja niende kwanza.
Wewe
Naam dada.
Mimi naenda sokoni. Naenda kuemea.
Sawa.
Ukuta umewasha jiko. Nikichelewa kurudi unatenga maji jikoni.
No dada, sasa na mimi niingie jikoni kweli?
Naweza nikachelewa kurudi mkaa ukaishiria.
Ah, sawa dada. Ujitahidi sasa kuwahi.
Haya mdogo wangu, sichelewi. Nenda.
Na uwahi dada.
Haya.
Mali ameniona Neema?
Hapana dada, sisi hatujaonana naye. Kwani hayupo?
Ndio, hayupo.
Hata na mimi kuna siku nilikutana naye njiani. Ananiambia mimi niende nyumbani, lakini nasikia kichwa kinaniuma. Nikamwambia haya poa. Tokea hiyo siku sijaonana naye jamani.
Asante.
Safi tu.
Mbona uko spidi?
Mr. Magoti Family.
Ndio.
Yule binti amenitokea.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Kweli?
Yaani nikilala ananitokea, nikilala ananitokea.
Kwa tunafanyaje?
Twende kwa BK.
Twende.
Dada. Dada. Hapana, hapana, nisamehe, nisamehe. Nisamehe. Hapana, hapana, nisamehe, nisamehe. Sijaua. Nisamehe, nisamehe. Nisamehe.
Nisamehe, sijaua, nisamehe, nisamehe.
Nimechoka sana.
Umechoka yale magogo umeyadondosha yote.
Yaani yale magogo sawa. Sina panga langu nimeacha kwa mwanangu.
Hauwezi wakaliba.
Nimeweka chini ya tanuru.
Vipi tena jamaa yangu?
Ona hapo sasa. Wewe sio mtu huyu. Huyu hapo mtu mwanangu na masiara.
Twende bwana.
Tulia sasa. Umuone haki ya Mungu, muone huyu hapo.
Yuko wapi sasa?
Uone mtu huyu hapo amesimama.
Sioni. Wewe hebu twende bwana nyumbani.
Sio.
Yuko wapi? Mbona sioni mtu huko? Eh?
Nisamehe.
Bwana twende nyumbani bwana.
Sijaua. Sijaua.
Huyu naye bwana.
Wewe Lazaro. Wewe Lazaro.
Hapana, sijaua, hapana, sio mimi, sijaua, sijaua.
Sasa nini? Utaua nini? Eh? Umekuwaje mdogo wangu?
Hapana dada.
Shida ni eh? Shida ni nini mdogo wangu? Sasa uniambie.
Hakuna tatizo lolote, lakini ni kitu tu ambacho kimenigonga. Ngoja niende nikachukue dawa.
Haya. Sijui kapatwa na nini. Ba.
We BK. BK. Odi.
Karibu chini.
Sasa. BK yupo.
Yupo.
Naomba tutie. Tutie BK, tutie BK fanya haraka.
Fanya haraka, mwite aje. Inakuja kazi?
Sasa hapa hamna cha wasali, vaa ndani, vaa ndani.
Sijaua mimi. Sijaua, sijaua.
Na nini?
Hebu tuondoke.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Upo dada?
Nipo, karibu.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante dada. Sasa dada, mimi nimekuja hapa na mtafuta Shati Nene. Shati Nene ameshafika hapa?
Hapana, hajafika.
Hajafika?
Kwani kuna shida?
Mmoja tunatoka shambani. Baada tulipofika njiani akaanza yale mauzauza. Akasema, "Oh bwana."
Tulia. Umuone haki ya Mungu, muone huyu hapo.
Yuko wapi sasa?
Uone mtu huyu hapo amesimama.
Sioni. Wewe hebu twende bwana nyumbani.
Sio, sijaua. Sijaua. Sijaua.
Kwa hiyo dada, ndivyo ilivyokuwa.
Uje niulizie kwa jamaa yangu amekaa baadaye nitaenda kumtafakari.
Haya dada. Ngoja nirudi.
Haya, karibu. Haya, karibu.
Haya dada. Haya.
Yenyewe vipi? Oh, tatizo bwana.
Tatizo gani?
Oh, sikia. Yenyewe vipi mbona sielewi? Hayo yote umeyasababisha wewe. Ona sasa.
Yote umeyasababisha wewe.
Hivi kichwa maji.
Yaani bora wewe mwanangu. Ni yani kanitokea njiani. Hayo yote umeyasababisha wewe BK.
Jamani tunafanyaje?
Yaani zote hizi ni tamaa zako BK.
Sasa sikilizeni. Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Wazo lenyewe. Twendeni kwa mganga.
Kwa mganga? Hebu brother sikia. Hivi mnasema twende kwa mganga, sisi kwa mganga tukafanyeje? Yaani kwa mganga tukaenda kwa mganga tutaongeza shida juu ya shida.
Hebu sikia. Nimeona mwisho wa matatizo inabidi tuende kwa mganga.
Twendeni kwa mtaalamu pia.
Tena wewe bado mtoto wewe tulia. Kabadilishe tatizo matatizo mtaani kwa mganga. Fanya haraka.
Wewe. Fanya haraka. Unachukua shati mwaka mzima. Sasa mambo gani unayofanya wakati tunaenda na muda? Fanya haraka.
Karibu.
Asante. Sasa shoga.
Salama shoga.
Hapa ndipo kitu kimeshachemka.
Ni kweli.
Jamani, kakaangu shati ameshafika.
Hapana, sijamuona.
Hapa kichwa kimechemka. Sielewi nianzie wapi.
Kuna nini kwani shoga yangu?
Hivi shati kakaangu shati nini? Ana siku mbili hajafika nyumbani. Sasa nikajua huku kwa rafiki yake.
Kwani alivyoondoka alikuwaga anaenda wapi?
Hata hajaniaga. Aliondoka kama hivi.
Yaani nakwambia shoga yangu, mimi mwenyewe nashangaa. Nimetoka asubuhi hapa nikaenda sokoni kuemea. Nikamwacha Lazaro hapa anafanya usafi. Nikamwambia ukimaliza kufanya usafi utawasha jiko. Akasema haya dada, nikaondoka. Narudi nakuta Lazaro kazimia hapa. Namuita namwamsha, Lazaro anaamka anasema sijawa, sijawa. Nikamuuliza hujawa nini? Akasema hapana dada, kichwa tu kinauma.
Mimi kakaangu hata simuelewi. Simuelewi.
Kwani watakuwa wamefanya nini huko walipokuwa?
Inawezekana kuna kitu amekifanya. Lazima kuna kitu amekifanya. Ila kakaangu, haki ya Mungu anakufa vibaya, kafa vibaya.
Jamani, yaani mpaka nashindwa kuelewa shoga yangu.
Hivi mimi naenda shoga yangu.
Haya shoga, pole. Utanijulisha utakayoyasikia huko shoga yangu. Haya.
Kama nilivyokuambia, nyumbani haonekani, shuleni haonekani, na hata kwa marafiki zake. Nimejaribu kuulizia taarifa zake, lakini sijafanikiwa kujua aliko.
Hapa kwangu hajafika. Sasa atakuwa wapi? Basi pole, labda tuendelezee tu kumtafuta tafuta, tutampata.
Matatizo yameshatokea, twendeni
Sasa na nyinyi mnaongea sana hapa, tuko tunaenda kwa
Mimi nimesema siendi.
Unasemaje?
Nimesema siendi.
Kivipi?
Yaani sisi familia yetu wajakulia kwa waganga. Kwa hiyo nimesema siendi.
Kwa hiyo unataka haya mamizimu mizimu yatutokee tena? Vipi?
Kwa kitu mlichonifanyia lazima niwaue.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Leta kiti hapa.
Sedo,
Naam.
haujamwona Neema huko mtaani?
Hapana, hata mimi na siku ya pili sijaenda shule.
Shoga, acha mimi niende.
Mume wangu ametoka dadake Neema hapa, anadai kwamba Neema amepotea.
Na mimi nilikutana naye asubuhi, anadai kwamba Neema amepotea. Ila na uhakika atamuona tu.
Sawa.
Haya. Kagongo, mbona hujaenda shule leo?
Kaka, naumwa tumbo, ndio maana sijaenda shule, kwa nilikuwa nimejaa dawa kwako.
Ngoja nikupatie hela uende dawa. Si ndio?
Basi sawa.
Sawa.
Umefanya vizuri.
Haya.
Shukrani kaka.
Haya.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, haina shida, karibu.
Sawa.
Kwambie rafiki yangu, natamani nywele kama hizo zako, lakini nashindwa kufuga kwa sababu nilinyoa kama kila wanafunzi, watu wananicheka sana.
Wewe mjomba, huyo ulionaye hapo unamjua? Unamjua huyo?
Huyu rafiki yangu huyu.
Usinitanie wewe. Wewe sio mtu mzuri. Ondoka mjomba, sio mtu. Nisaidie basi kukemea.
Mjomba, una matatizo gani wewe? Rafiki yangu.
Nisaidie kukemea. Huyu sio mtu mzuri mjomba. Toka. Ambacho ufahamu, ambacho hujui, usione nimevaa kibarakashia. Pia niko kote kote na rosari nimevaa. Tena kukemea. Toka kwa jina. Toka!
Umepata nini wewe?
Toka! Toka! Toka wewe.
Kaka. Kaka. Jambo zako. Mimi nasuka. Hapo ulipokuwa. Kaka, kumbe mtu akikaa mjini ananawiri.
Ah, kawaida, si unajua kule mjini.
Na mimi nije niende mjini kumbe.
Alafu jembe unamwachia nani?
Jembe tena. Watalima akina mama.
Ah, wewe unatakiwa ubaki huku huku tu.
Alafu nimekumbuka kitu. Hivi Neema siku hizi anakuja shule?
Hii ni siku ya tatu hajaonekana shule.
Kwani kuna nini?
Kuna mdada alikuwa anasoma na kina Yumi. Sasa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Nani?
Alikuwa anasoma na kina Yumwe.
Ah. Hao mabinti siku hizi hawaeleweki.
Hapo umeshatoroshwa huko sasa hapo mwenyewe unaanza kusumbuka sumbuka nini?
Usiseme hivyo kaka, kumbuka yule bado ni mwanafunzi na amepotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sawa, hapo mimi mnanichosha tu, nimechoka yani. Hebu nileteni maji ya kunywa mimi niende nikatembee na rafiki yangu.
Haya sawa.
Wewe Lazaro! Lazaro! Shida nini? Nini? Mbona sielewi? Mdogo, shida nini?
Hivi mjomba Sambe amekutwa na nini? Mbona siku hizi haeleweki? Marafiki zangu wamekuwa tena watu wabaya. Hapana, kuna kitu atakuwa amefanya. Ngoja nikamwambie mama mdogo hili swala, labda atanisaidia.
Unajua mimi mtu wa muziki.
Maji haya wewe ni maji.
Hii si damu hii?
Wanasema kwa maji ya kunywa unakunywa lakini alafu unamwaga.
Wewe. Unafanya nini? Niona kama wewe unanipa damu.
Hata kuna damu gani?
Hii si damu mke wangu.
Au sisi tunavuta bangi. Ndio maana nakwambia wewe leo hujaamka vizuri.
Hapo anataka kunitoa vibaya.
Mimi naomba maji nakuwa maji afu unatupa eti.
Huoni kama ni damu huoni?
Una wenge? Hodi. Karibu.
Hodi. Magoti nimemkuta. Kwanza nini? Yaani nikwambie shoga yangu, mdogo wangu Lazaro simuoni. Amekimbia, yani amekimbia toka jana hajarudi mpaka sasa hivi, yani hata sielewi. Hata na mume wangu ndivyo hivyo. Kaja hapa hata simuelewi, kafika anakimbia, sijui kaenda wapi. Sasa mimi nimekuja hapa ili anipe msaada, kumbe tena hayuko mnyumba. Kwa nafanyeje? Nafanyeje bwana niambie. Mimi tena nifanyeje? Sasa tukamwangalie. Haya twende.
Karibu.
Salama mdogo.
Marhaba. Karibu tu nzuri.
Asante.
Mdogo nimekuja namuulizia mjomba Sambe. Afika hapa?
Hapana, hajafika hapa. Kwani kuna nini?
Hivi mjomba Sambe simuelewi.
Kwani
Anatoka nyumbani anadai kwamba mdogo wangu ni, yani rafiki yangu ni mtu mbaya, hata yani anasema maneno ya ajabu ajabu, yani hata simuelewi.
mimi mwenyewe amenikuta hayo hayo kama unaongelea hapa. Mume wangu kaja, nimempa maji ya kunywa, kanywa, anasema nimempa dawa.
Damu
Eh, haya. Mara nashangaa anakimbia. Simuelewi hii shida nini?
Sawa, mdogo anakuwa amepatwa na nini?
Mimi sielewi, labda tuende kwa magoti tukawaangalie.
Basi sawa.
Afadhali nimekuona. Nilikuwa nakuja kwako huko kukuona. Eh, nilikuwa kumwangalia mume wangu. Anakuja huko aondoka hapo ananigombeza mara anaondoka tena anakimbia. Yaani hata simuelewi.
Yaani wewe unaosema ndio alifika mume wangu.
Jakata
Kafika huko juu juu tu, anafika hapo anaanguka, anamuuliza shida nini, hayupo. Ashaondoka mpaka sasa hivi sielewi.
huko.
Kwani watakuwa wamepatwa na nini?
Hajafika jamani.
Mimi sijui.
Yaani hata sijui ni sijui.
Mimi nimepata wazo jamani, twendeni kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio,
Tufanyeje?
mganga atatusaidia.
Kwani mtaalamu mnamjua?
Namjua.
Ni wapi?
Huko mbele, twendeni tu, mimi napajua.
Jamani, kama kuna uwezekano mbona twende, mimi nisaidie mume wangu.
Twendeni.
Basi tuendeni.
Basi sawa.
Kwa mganga tumefika,
Tumefika.
kwa mganga tumefika,
Tumefika.
kwa mganga tumefika.
Tumefika.
Karibuni. Kwa mganga mmefika,
Tumefika.
kwa mganga mmefika,
Tumefika.
kwa mganga mmefika.
Tumefika.
Mnaonekana mna matatizo makubwa sana, na matatizo haya yamesababishwa na ndugu zenu.
Ndio mganga.
Tazameni kwa makini.
Huyo kikaka Lazaro huyo. Mungu wangu.
Wa vipi?
Vipi?
Waongeni wanangu wa vipi?
Kama vile amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Tupate mwafaka sasa, mnaanza kubishana nini hapa?
Unasikia? Sisi ni watu watano. Jamani, nikisikia kwa mtaani. Nadhani mimi na nini?
Sasa huyu dogo huyu. Huyu hapa dogo huyu mbea huyu.
Nimeshaanza kuleta mawingi muda huu. Unasikia? Nishakuwa jana.
Mganga anatusaidiaje?
Mimi nitawasaidia.
Sawa mganga, nitashukuru.
Maimuna amekubali kuwasaidia.
Ndio mganga.
Ila anayepaswa kufanya hivi ni BK. Nitawapa dawa nimpelekee BK. Akikubali na akakiri makosa yake, basi watapona. Ila akikaidi na akakataa, hawatapona wote, wataisha.
Saidia mganga, saidia.
Mbali na hilo, hamna msaada mwingine tofauti na huo.
Tajitahidi.
Kwa cha kufanya, nawapeni dawa. Hakikisheni hiyo dawa nampa BK, ila mumshawishi kwanza akubali makosa yake. Sawa?
Ndio mganga.
Baada ya hapo atawapa na wenzake wakaoge, haitawasumbua tena, itawaponya hiyo. Sawa? Kwa mganga Msiga hamna kinachoshindikana.
Sawa sawa.
Haya, mweza mkaenda. Maimuna waponye,
Waponye.
Maimuna waponye, Maimuna waponye.
Hapana, sio mimi nishauriwa na BK. Hapana, sio mimi nishauriwa na BK. Hapana.
Kwa kweli imekuwa tatizo, majanga yamezidi sana, sina cha kufanya, au niondoke hapa mtaani. Lakini hapana.
Naam. Wanasema matatizo yote. Sasa umesema umekaa hapa Tanzania na mwavuli na kuna bati. Hivyo mwenzetu.
Unajua mke wangu?
Hivi ulikuta nini kwangu? Mpaka ukafikia hatua ya kusema kila kitu cha elimu. Unajua kila kitu.
Kitu gani tena?
Hivyo Mungu kweli wakunifanyia mimi hivi? Wewe wakwenda muenda huko na wenzio mkambaka mwanafunzi wa watu. Wewe baba mzima wewe.
Kubaka? Nimebaka mimi? Shemeji, mbona univunjia heshima? Mimi?
Nini ambacho hujasikia hapo au nini ambacho hujaelewa?
Sio, inabidi ukubali tu kwa ili tusaidie na watu wengine.
Kwa nini kubaki kwa sababu sijafanya nini?
Hujafanya nini mume wangu? Mbona unakuwa na kitu kigumu?
Nimembaka nani?
Mwanafunzi.
Wife unaweza kunivunjia heshima.
Uvunjie shina, nakwambia ukweli. Na inabidi ukubali makosa yako ili upate kupona.
Yaani mimi nikubali kosa ambalo sijafanya. Nimebaka nani?
Mwanafunzi, mbona uelewi?
Shemeji, tumeona.
Mimi sijabaka. Sijabaka. Hivi shehe, mimi nikubali kosa ambalo sijafanya ili nifaidike na nini? Nakubali kosa ambalo sijafanya, nifaidike na nini?
Sasa haisaidiki. Sasa unajua wenzako wanapohangaika huko mtaani.
Wewe mwenyewe hapo sasa hivi umeshapagawa. Ueleweki. Sasa unaenda wapi jamani?
Tukaambia sisi tukio tumeliona.
Sasa unaenda wapi?
Kama nyinyi mmepata chakula, naombeni sogeni hapo chakula. Habari za kuniambia mimi nimebaka, nimefanya, mimi sijabaka.
Sasa unaenda wapi?
Ah, mimi nimebaka, nimebaka.
Haya ndo matatizo basi.
Kama haya ndo matatizo jamani. Sasa ndio nini sasa hivi tunaambia
Mtu unataka umsaidie, yeye hataki kusaidiwa.
mume wako ameondoka, tunafanyaje?
Kila kitu kimeharibika na mganga alituambia mume wako ndio kubaya. Sasa tunafanya nini?
Jamani.
Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo ndugu yenu alichonifanyia sitomsamehe. Na alafu na nyie nawapa onyo, mkiendelea kwenda kwa mganga mtawapa adhabu kali sana. Mnajua kiasi gani nilikuwa napenda shule, alichonifanyia ndugu yenu sitomsamehe.
Ona tunapohangaika. Mganga cha lawama. Yaani yote haya uliyataka mwenyewe. Sasa ndio nilaumu.
Hiki ndio kisasi changu, na hapa atapumzika kwa amani.